Naam, karibu tena katika tetesi za kabumbu ndani ya mipaka ya Tanzania. Na tetesi ya kwanza leo imetufikia katika klabu ya Simba pale golini kwake ama malangoni pake. Simba ni kama wanamnusa Mkamerun. Unaambiwa kama mambo yakienda yalivyopangwa, basi kipa wa timu ya taifa ya Cameroon ambaye anafahamika kwa jina la Saimon Omossola mwenye umri wa miaka 25 anaweza kusaini Simba muda wowote ule kuanzia sasa. Unaambiwa kwa sasa Omossola anatumikia klabu ya FC Lupopo ambaye hapo awali aliitumikia timu ya AS Vita na anaonekana kupigiwa chapuo na viongozi wengi wa jopo la usajili katika klabu ya Simba. Hivyo basi kama watafikia makubaliano na kuwafikiana, huenda Omossola akawa mbadala wa Beno Kakolanya. Hivyo basi kama mambo yataenda sawa wakiafikiana, huenda Omossola akawa mbadala wa Beno Kakolanya na atakayeziba pengo la Aishi Manula ambaye kwa sasa anauguza majeraha hadi mwezi Novemba. Naomba nikupe short details kidogo tu za mchezaji huyu ama goalkeeper huyu ambaye anafahamika kwa jina la Omossola mwenye umri wa miaka 25. Na historia yake ipo hivi. Omossola amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 1998. Yani kwa Tanzania tunaweza kusema amezaliwa siku ya wafanyakazi, yani May Day. Huyu jamaa ni raia kutoka Cameroon, la ni goalkeeper ambaye aweza kuchezea timu ya Lupopo AS Vita na Coton Sport, na pia ndiye goalkeeper mkuu katika timu ya taifa ya Cameroon. Yani Cameroon 1, si ndio eh? Omossola ana umri wa miaka 25 kama ilivyoelezwa hapo awali, na amezaliwa sehemu ijulikanayo kama Yaounde nchini Cameroon, na urefu wake ni takribani futi 6. Hivyo basi Simba kama watampata huyu jamaa ambaye atakuwa ni mbadala wa Aishi Manula mpaka mwezi Novemba, lakini pia ambaye atakuwa mbadala wa Beno Kakolanya ambaye makubaliano hayakufika mwafaka, basi itakuwa poa sana. Zipo baadhi ya comments ambazo zimetumwa na wadau wa kabumbu kwenye source ya tetesi hii. Yupo jamaa mmoja ambaye anasema huyu jamaa anadaka na anaweza kucheza kama kiungo. Ya, ndio mpira wa kisasa huo ambao unahitajika. Lakini pia yupo jamaa mmoja hivi anasema kwamba hata kama makipa wanadaka hata wakiwa umri umeenda, ndio mtuletee haka kababu jamani, dao. Mmesahau kama kuna Aziz nyie? Oh, ushabiki huo, si ndio eh? Na tena kwenye comment yupo jamaa mmoja hivi ambaye amesema huyu kuna mechi ambayo alikuwa akitumikia klabu ya AS Vita walipigwa 7-1 huku yeye ndio akiwa goalkeeper. Yes, mimi nikukumbushe kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, cha msingi ni kwamba bonyeza kengele hapo juu, na pia kama bado hujapita mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore. Tunakuwa tunaenda sambamba kila siku kwa zile tetezi za kabumbu, lakini pia stories za kiburudani na kisiasa kwa ujumla. Mimi naitwa Warren Bicho pale Instagram and I'm deep signing out. Bye bye.